Mtazamaji wa ITV popote ulipo, karibu sana katika Jungu Kuu. Kama ilivyo kawaida yetu, siku kama ya leo lazima tukae hapa tuzungumze mambo yetu mawili matatu mazuri kabisa, tunayazungumza kiroho safi kabisa, tunayazungumza ukweli kweli, tunaambiana na udugu wetu tunabaki pale pale, na lengo pia linakuwa zuri, tunarekebisha, tunajenga, tunakumbushana baadhi ya maeneo ambayo tunaona inawezekana pia yanakuwa hajakaa sawa sawa. Karibu sana, mimi naitwa Hati Omar, mama Senyorita, mtoto fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi machinga. Niko hapa na bwana Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Tutakuwa na wewe unayetufuatilia hapa tukiwa tunaamini uko vizuri kabisa, uko salama kabisa. Tunakukaribisha sana na tunaomba ushirikiano wako. Leo pia tuna jambo letu zuri kama kawaida yetu ambao tunalizungumza. Jambo tunalolizungumza leo mimi linanihusu, wewe Babu Haji linakuhusu.
Ndiyo,
Na wewe unayetufuatilia pia sasa hivi linakuhusu, kwa sababu hakuna mtu asiokuwa na ndugu zake.
hakuna.
Kila binadamu kwenye dunia hii ana ndugu zake. Wakatae, uwe nao, washirikiano nao, usishirikiane nao, lakini ukweli utabaki kuwa hao ni ndugu zako.
Ni ndugu zako.
Leo tunazungumza mambo ya ndugu. Msondo Ngoma shai kuimba ndugu watuelewani. Mambo ni mengi, muda mchache.
Kabisa.
Udugu anasema udugu kovu, eh?
Udugu kovu haufutiki, haufutiki.
Yaani piga au futiki, piga ua garagaza, mgombane, mpigane hata mkiuana. Watasema kamuua ndugu yake, kapigana na ndugu yake.
Ndio.
Hivyo tu. Lakini rafiki pia ndugu huwezi kubadilisha.
Ubadilishi.
Rafiki mimi naweza nikaamua leo Haji kwa rafiki yangu, kesho nikamchukua Dizo akawa best yangu, kesho kuta nikamchukua mwingine na kadhalika. Lakini undugu hata mkisema hatusemeshani, lakini bado ukweli utabaki nyinyi ni ndugu. Leo tunazungumza na ndugu. Kwenye undugu kuna mambo mengi kama hivi tulivyosema, manake kuna kusaidiana, kupendana na kadhalika. Mambo mengi sana ambayo kwa ndugu yanapaswa yawepo. Lakini leo tunayozungumza ni kinyume. Leo tunazungumza na baadhi ya ndugu ambao wamekuwa na tabia ya kutelekeza ndugu zao, haswa pale wanapokuwa wanaumwa, wanapokuwa wagonjwa. Lakini ndugu hawa hawa waliomtelekeza ndugu yao wakati mgonjwa huyu akifariki, wanakuja na vilio, wanakuja na mahela, wanakuja kwa namtaka marehemu mwili waende wakazike huko makwao, wanakuja na hea hea mpaka mnajiuliza, ala, walikuwa wapi wakati wa ugonjwa? Kuna namna nyingi nyingi za wanaotelekeza hawa ndugu zao. Lakini kwa kuanza, Babu Haji, tuanze na wale watu ambao, ndugu ambao wanamtelekeza ndugu yao wakiwa anaumwa, yupo labda kwa mumewe. Yaani ndugu yao aliolewa, yupo kwa mume wake huko, kaanza kuugua, basi ndio anamtelekeza yule mume, ndio atabeba ule mzigo.
Ndio.
Sio kitu kibaya, ni mke wake, lakini ndio ataubeba ule mzigo, unakuwa wa kwake wa kwake.
Mkewe
Yule mume kama ana marafiki zake, kama ana ndugu zake, ndio atakaomsaidia na ule mgonjwa wake. Lakini siku mgonjwa huyu akifariki, wale ndugu sasa ndio wanakuja wanamtaka ndugu yao.
kuja kufuata ndugu yao.
Tunaanza na hawa kwanza.
Asante sana Bi Hatia binti Umar, na wewe mtazamaji wetu wa Jungu Kuu Jumamosi ya leo, kama alivyosema mwenzangu, tunaangalia udugu, udugu kovu. Manake urafiki unakufa, udugu haufi. Hata kama msemi ati akasema utabaki kuwa ndugu yangu.
Ndugu
Sasa tutaangalia kwanza wale watu ambao baadhi, si wote, wapo watu wana mapenzi, wana mahaba, wanajali, lakini kuna tabia hii, kuna watu hutelekeza ndugu zao kwa waume zao wakiwa na maradhi.
sana.
Hapiti kaka, hapiti dada, hapiti shangazi, hapiti mjomba, hapiti baba mdogo. Hawa mababa, baba mzazi na mama hawa wana afadhali. Baba na mama kumtupa mtoto aghlabu. Wazazi aghlabu tuko kwenye wewe ndugu ambaye umekaa hapo saa hizi una dada yako umemuozesha, lakini una habari kama anaugua, anaugulia kwa mume, upiti, uulizi hali, upigi simu. Ana miezi anauguza mume. Lakini wewe kuna mtu hapo una dada yako, wewe na yeye mmezaliwa pamoja, yule dada yako anaugua kwa mume, kujifungasha kwenda kusema wiki hii naenda kumuuguza dada yangu, hakuna. Mume ndo anajua kuogesha mkewe, mume anajua kuvisha mkewe, mume anajua kupika, kumpa dawa mkewe. Hakuna ndugu anaopita. Yaani yule mume mmekuwa mmemsusia.
Na ukimuuliza babu Haji anakuambia yuko kwa mumewe, kapata mume mzuri anamuuguza, mashallah.
Nakwambia mume ana imani yule, mume muungwana yule. Hapana, kuna uchungu wa mke na kuna uchungu wa ndugu, vitu viwili tofauti.
Kweli.
Wewe ndugu, uchungu wa ndugu huyo haujakushika.
Yule mume anaweza hata kupata mke mwingine akiamua.
Anaruhusiwa yule. Leo yule angemwacha ndugu yako ndani anaugua, alafu yeye akaenda kutafuta mke mwingine, ungemsemaje?
Umemkuta wewe alioamua kuuguza mkewe, lakini wewe utakiwa upeleke msaada wako, naye aseme nipo hapa na ndugu yake tunasaidiana kule kuuguza. Lakini kuna baadhi ya watu mmetelekeza ndugu zenu kwa waume zao, maradhi wanahangaika, mtu anakaa kitandani anasononeka, anasema na mumewe, mume wangu wewe, mimi lolote atakalofika maliza wewe, au ndugu zangu usione. Alafu siku ya mwisho mnatokeza, mnapata ndugu yenu, mnamkera huyu mume.
Inakuwa nini?
Gomvi.
Inakuwa nini sasa hiyo? Inakuwa nini haswa inayowakuta? Wako bize au wanamuamini sana shemeji yao kwamba anampenda sana mke wake, kwa hiyo atamhudumia vizuri, au kinakuwa nini kinachoendelea kwenye vichwa vyao? Maana kwa kuhisi
Hii niseme ukweli na tuwaambie ukweli, hakuna kama mnamwamini shemeji yenu, hakuna ubize, hakuna lolote, bali mmekaliwa na roho mbaya tu na upendo hamna.
na upendo hamna kwenye familia.
Hamuna imani, hamuna upendo na roho mbaya zimewashika. Ndugu yako umkimbilii, sio mpaka uwe na kitu. Hata kama hauna mkimbilie nduguyo, kamuuguze ndugu yako, kaanguke na ndugu yako, kale uchungu na ndugu yako. Ndugu yako huwezi kumwacha. Lakini wewe umekaa kitako, unajua kabisa kule tena mwingine anauguzwa wa kitandani, unajua hatia wa kugeuza, wa kubeba.
Wakubeba.
Wewe umekaa hapo unakula kimekushuka, umekaa hapo unashindwa kuaga.
Halafu huyo baba tunayemzungumzia mume sasa, pengine hata kazi zake haziendi kama zinavyopaswa kwenda kwa sababu yuko bize na mgonjwa. Lakini kama ndugu mngekuja mkakaa na mgonjwa, baba akatoka akaenda kutafuta, hata maisha pia yangekuwa marahisi kidogo. Hamsaidii kusema basi siendi huko kwa mgonjwa 3,000 hiyo tanunua hayo machungwa, hamna.
Hamna,
Basi sina hiyo 3,000 niende mwenyewe nikasaidie japo kufua zile nguo za mgonjwa, hamna.
hakuna.
Basi ili mradi mpo tu, lakini mkikaa ndugu yako yupo, yupo kwa mumewe yuko, lakini anaumwa mumewe ndio anamuuguza. Sio sifa hiyo.
Tena wakati mwingine unapata bahati, unamkuta yule mwanamke aliishi vizuri na upande wa mume. Sasa yule mume anapata msaada kutoka kwao, dada zake wanakuja wanamfulia wifi yake, wifi yao, sio wamekuja kaka zake dawa wametoa, sio wamekuja.
Kwa ndugu zake.
Unakuta huyu mtoto wa kike anasaidiwa zaidi na upande wa mume kama hana upande wa kwao, ndio unajitoa kumuuguza. Nyinyi ndugu hampiti, amuulizi hali, mmemtelekeza kabisa. Alafu siku ya mwisho nyinyi mnaenda kuleta fujo hapo. Ikitokea Mungu amefanya shani yake, hawa ndo wanajitokeza.
Hivi kwa mfano tumezungumzia ikitokea akifariki wanakuja kudai. Ikitokea akipona wanamtazamaje usoni?
Haya tena hii. Aibu.
Inakuwa ndo tena kila mtu analeta kichwa, mwenzako nilikuwa naumwa, au mwenzako nilikuwa na hili, au mwenzako nilikuwa na lile.
Aibu.
Unakuwa uongo mtupu, una unafiki unafiki. Lakini tukiachana hawa wanaotelekeza kwa waume zao, kuna wengine wanatelekezwa kwa wake zao.
Wanaume na wanatelekezewa wake.
Mwanaume anaumwa, Babu Haji, kama hivyo wewe unaumwa upo kwangu ndio mie tena hilo zigo la kwangu. Hatuliiti zigo kwa ubaya, lakini mzigo unakuwa mzito.
Atajijua mwenyewe. Tena mna kauli mbaya nyinyi madada. Si alikuwa anakula vya kaka yetu ndo amuuguze.
Aya.
Hasa nyinyi mtakale nani?
Ajabu.
Mtakale nani?
Hasokula mkewe.
Kaka yenu mnataka nyinyi, mnataka kaka yenu amuone nani? Macho yake yule kaka yenu mnataka amuone nani? Moyo wake ujipige kwa nani? Wewe dada yake. Nikiumwa njoo niuguze, lakini nikipata acha nimstiri mtu. Hebi hatia. Unamtelekeza kaka yako ulozaliwa naye, unamtelekeza kaka yako wa udugu wako, eti kwa mkewe auguzwe kila kitu, wewe hutaki kuonekana. Ukiuliza, alikuwa anakula na nani? Ale na nani? Acheni kubadilika, rudisheni mioyo yenu, rudisheni imani. Leo kuna wanawake unaona hati ya utaona huruma. Asubuhi ya alfajiri kuna nia basi anapeleka chai, mumewe kalazwa hospitali, yuko peke yake, anarudi yenye kuhangaika, mpikie cha mchana mpelekee.
Au mwingine harudi nyumbani.
Anashinda pale, anapika moja kwa moja,
Inabidi ashinde pale au achukue hotpot aende nje hospitali, unakuwa na mabanda mabanda yale, amnunulie mumewe kama ndo ndizi, kama ndo mtori, kama ndo ugali.
ananunua.
Kweli kaka yako amelazwa hospitali, mjomba wako amelazwa hospitali, anakula chakula cha mama ntilie. Sio chakula kibaya. Sio chakula kibaya.
Sio kibaya.
Lakini kwa nini yale cha kununua wakati wewe ndugu upo na nafasi unayo? Ilikuwa tu mke wake ampelekee chai hiyo asubuhi. Wewe ndugu, wewe kaka, wewe dada, si nani, pika basi cha mchana upeleke, ambacho ndio atakula mpaka jioni, na sio kila siku, lakini wanashindwa.
Mchana Unamkuta chini ya mti kakaa mama wa watu peke yake. Dokta akiita ndugu wa mgonjwa kainuka kaenda yeye, sio mke wa mgonjwa tena.
Ndio yeye ndugu wa mgonjwa.
Ndugu wa mgonjwa yeye, mke wa mgonjwa yeye, jamaa wa mgonjwa yeye, rafiki wa mgonjwa yeye. Nyinyi mko wapi?
Na Tena wakati huo ndugu ya mgonjwa anaitwa Babu Haji, inawezekana nenda kachukue kule makaratasi sijui ya vipimo sijui ya nini, huku kuna emergency nyingine, ndugu ya mgonjwa ndo hayupo, maana ndo huyo huyo mmoja
Hayupo, yuko huyo mmoja amezidi, maskini ya Mungu, anaenda kwa marafiki wa mumewe, ndo wanamstiri, wanamsaidia.
ndo amsaidie tena.
Marafiki wa mume na ndugu zake yeye alozaliwa nao, ndugu zake yeye mke, jamaa zake ndo wanamsaidia. Jamani, tumchangie hela ya dawa, wanamstiri ndugu yenu. Nyinyi mpo mmekaa, mmemtelekeza kaka yenu, mmemtelekeza ndugu yenu kwa mke. Mwanamke anapigana, alafu kesho kutwa aking'oka huyo, sio kung'oka kama mwogo, kufa huyo.
Sasa akifariki wakija wanataka ule mwili na kuwa nini nayo ile. Maana tuulizane pande zote mbili hizo sasa.
Baada utolewe mwili unatolewa wewe. Kwa mwanamke unaanza kutolewa wewe ndani ya nyumba, mwili haujatoka unatolewa wewe.
Lengo
Akili yao yote wanahama kwenye mali.
ndio nitaka niulize, lengo linakuwa nini la kugombea mwili wakati hawajampenda akiwa hai?
Mali hakuna chochote. Kama walimpenda yule ndugu yao wangemuuguza. Mbona mmekataa kumuuguza? Mmetaka mali. Mkifika hapo ndugu yenu bahati mbaya imetokea, mnawafukuza wanawake kwenye majumba, mnawadhalilisha, mnawatimua, ondoka ondoka, mji wa kaka yetu, kuuguza mkuja. Mnakosea namna hiyo, sio sawa.
Alafu wenyewe kwa wenyewe wanaanza kugombana, huyu utaenda kumzika nyumbani kwangu, wewe naye huyu hata msiba utakuwa nyumbani kwangu, huyu naye msiba utakuwa nyumbani kwangu. Kwani kuna utamu gani huo msiba ukiwa nyumbani kwako?
Unajua hati ya nikwambie kitu na watu waeleze ukweli. Unajua maiti tajiri. Tofauti na mgonjwa unakuwa unatoa wewe unapeleka. Akifa yule unapewa wewe tajiri.
Rambi rambi.
Kwa hiyo hawa wanakaa katika ile kauli wasema kufa kufaana. Akufae nani? Anguka wewe basi.
Kama
Changu wako tukuwekee uende nao.
kwa hiyo inakuwa baadhi yao wakiwa wanagombea hivyo.
Takawa maana kuna watu wanagombania.
Maanake mngeanza kugombea wakati yuko hospitali. Tuone mahotpot manne manne pale, kila mtu kaleta chakula.
Mnashindana.
Tunasema haya wanamgombea ndugu yao mgonjwa.
Dawa zimeandikwa zimegongana pale dawa. Kimetakiwa hiki tafrani, watu ukanunua.
Huyu kanunua na huyu kanunua.
Sema kweli mgonjwa na watu. Mnakuja kugombana wakati mgonjwa Mungu kishamchukua. Ndio mnakuja kujaa rundo. Nyumba ilikuwa haionekani, mwanamke yuko peke yake anamuuguza mumewe. Siku hiyo ndio mnapaki magari, mnafika pale, watu mmejaa, kiki kiki mnapanga. Watu sasa tunawasikiliza ndugu watasemaje? Tunasikiliza ndugu, sisi tutamsikiliza majirani, tunamsikiliza mkewe anasemaje, na tutamsaidia achukue mtu hapa.
Maana ndio tulomuona akihangaika naye.
Tubadilike jamaa. Tusikimbiane kwenye maradhi, tusikimbiane kwenye ugonjwa. Ndugu tushikamane, ndugu tusaidiane. Tabia ya watu kutelekeza ndugu zenu wakati wanaugua sio nzuri. Unamtelekeza vipi ndugu yako kwa mkewe? Unamtelekeza vipi ndugu kwa mumewe?
Jamani, hilo ndio la leo tumelizungumza. Tunaamini kila mmoja wetu, wewe unayetufuatilia hapa pia una ndugu zako. Inawezekana na wewe ni mmoja wapo hapa tunavyozungumza, ndugu yako anaumwa huu mwezi wa 3, huja kanyaga, unasubiria simu ya msiba.
Kabisa.
Tena ukiona simu inaita unasema, "Mtume, kulikoni, uko salama kweli, uko tayari nini?"
Tayari nini?
Wewe unachosubiria simu ya msiba, uotoke hapa ba ndugu, mikono kichwani unalia, ndio unachokisubiria. Usifanye hivyo kwa sababu leo anaugua yule, kesho utaugua wewe, wao pia wakuache. Hilo ndio la leo tunalizungumza, tunazungumza hapa kiroho safi, ukweli tunaambiana na udugu wetu tunabaki pale pale. Tunapumzika kidogo, tunarudi. Tuko na wewe bado tunazungumza, hili ni Jungu Kuu. Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tena, karibu sana. Kama ndo kwanza unajiunga nasi hujachelewa. Hili ni Jungu Kuu. Hapa mama, mambo ni mengi. Tunazungumza habari tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinahusu haswa kwenye jamii zetu, kwa mambo tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanaendelea. Leo tunachokizungumza inawezekana kikakugusa wewe moja kwa moja unayetufuatilia hapo, lakini hata mimi Babu Haji, kwa sababu kila mmoja wetu tunaamini hapa ana ndugu zake. Kama una ndugu zako mnapendana, he wallah. Kama mna ndugu zako ndio unafiki unaendelea, maana umekaa kama unafiki fulani hivi unaendelea pia, he wallah. Wewe kazi yako kusema tu nina ndugu yangu yuko Mwanza, hujui anaishi wapi, anaumwa hujui, unajua vile vile huendi. Haya ndio tunayazungumza leo. Leo tunazungumza na baadhi ya ndugu ambao wana tabia tunaita kutelekeza. Maana kama unajua na huendi umemtelekeza.
Na umetelekeza.
Ukiuliza nini, yeye ameoa, ana mke wake. Mke wake ndio atakayemsaidia. Yule ni mke wake sawa, lakini wewe ni ndugu yako. Kiuliza nini, ameolewa na mume wake, ana mawifi zake kule, atamsaidia. Anasaidiwa na wifi zake sawa, lakini wewe ni ndugu yake. Na ndio maana hata hospitali ukienda unauliza ndugu wa mgonjwa. Hawaulizi wifi wa mgonjwa wala hawaulizi mume wa mgonjwa.
Na hatia tuwaambie, kuna wengine Wanatelekeza tena, wanatelekeza vibaya, wanawazulia mabaya na wale wauguzaji. Maanake kama una moyo wewe mke we tena na ule mume nawe unamwacha muuguzi, ye hapiti, na kama hawapiti na wanapita wanakutangaza wewe mabaya.
Waonekane wabaya tena. Wanazua nini? Kwamba ninamtafuna mwenyewe mume wangu.
Wanakutangaza mabaya. Sasa wewe tena kama una moyo unamsusa yule mgonjwa.
Unamsusa na.
Sasa hawa wanamtakia mema huyu mgonjwa, wanamtakia mabaya. Yule muuguzaji anayejitoa naye anazuliwa mabaya.
Mchawi anamkanyaga mmeo.
Kupita wao hawapiti, hawamuulizi hali, hawamsaidii lolote. Alafu tena wanatengeneza kigenge cha kumsema mabaya yule mwenye uwepesi wa kumuuguza. Hana lolote, kamloga yule.
Aya.
Yes, ndio alofanyia mambo yale, atajijua mwenyewe.
Au siku akifa tena, akifariki tena kamuua mumewe, kamuua mkewe, kwenye msiba tena nongonongo kibao, nongonongo zinakuwa nyingi, kashamaliza tunataka ndugu yetu.
Umeona kazi? Maneno kashammaliza.
Mlikuwa wapi?
Mlikuwa wapi? Kammaliza kwa kitu gani?
Haya, kuna hawa sasa tumewazungumza hapa, wanatelekeza kwa mke, wanamtelekeza kwa mume. Lakini kuna ndugu wengine wanamtelekeza mtu huko anapoishi. Inawezekana huyu mtu anaugulia nyumbani na hata ikiwa hospitali, lakini wauguzaji wake ni majirani zake, wanaomuuguza ni marafiki zake, hamna ndugu. Siku ana appointment ya kwenda kumuona daktari, basi watakuja magari pale ya rafiki zake, ndio watamchukua, watampeleka hospitali, watamsaidia, watamhudumia, watamrudisha nyumbani. Majirani zake watampikia chakula, atakula. Ndugu hawapo. Na hata kama wapo, ndio wale ndugu wanakuja kumuona mgonjwa. Unajua kumuona mgonjwa eh? Wanamtazama jioni kukicha, hao wanaondoka.
Akahadisie.
Anasaidiwa na majirani, na kuna wengine hata hawaonekani kabisa ndugu. Lakini siku akifariki, hao ndugu wanavyoibuka kwenye huo mtaa, unashangaa walikuwa wapi.
Hii ipo na nadhani baadhi yenu mnatusikia na saa hizi mmekaa hapo mnatazama vizuri Jungu Kuu na haya yanawahusu, ila unashindwa kusema kama hili jambo na wewe linakuhusu. Utufahamu hatukufahamu, lakini tuna imani wewe mmoja hapo umekaa hapo hili linakuhusu. Hatia kuna watu wanaishi katika mitaa wanaojulikana hawana ndugu. Mtu amekaa mtaani anaumwa na watu wanajua kabisa yule jamani fulani yumo mle ndani mgonjwa, lakini hajawahi kuonekana ndugu anapiga hodi mlango ule. Mpaka inafika hatua kuna watu wanazungumzika hawana ndugu, hawana jamaa. Kumbe ndugu mpo, mmezaliwa naye, tena mna kipato na mna uwezo na mnajiweza. Hampiti, hamumuulizi hali, hamumjui anaendeleaje, na taarifa mnayo kama ndugu yenu kule aliko nyumbani kwake anaumwa, anaishi mtu yuko peke yake, aidha yuko nyumba ya kupanga au yuko kwenye mji wake, lakini hatembelewi na ndugu.
Majirani tu wanasema naye.
Wanaogonga mlango majirani, umeamkaje, umeshindaje, vipi, wamemkorogea uji, wamempa. Kama kapanga chumba cha pili kinampa uji, chumba hiki wanampa, jamani, baba nani mgonjwa humo, bwana Haji Kibwana anajisikia vibaya humo.
Kama ana watoto ndo anamsaidia kulea wao tena.
Hali mbaya. Kama watoto wanamsaidia nani? Nyinyi ndugu mpo na hampiti, hamuulizi hali. Hii sio sawa. Hata kama mlikosana na ndugu yako, atakuwa upige moyo konde, urudishe, usamehe. Watu hawawekeani visasi mpaka kwenye maradhi bwana. Mara wengine mnatafuta sababu, oh, mie na hatia tusemi, mie na haja tusemi.
Ndo anakufa hivi unamuona?
Ha, ndugu yako ana maradhi, ndugu yako. Hii tabia iko baadhi yenu. Kuna watu wanakaa katika majumba, watu wamepanga, watu wana miji yao, lakini watu hampiti. Ndugu zenu wanaumwa hamuwapitii, wanasaidiwa na majirani, wanasaidiwa na marafiki. Anaitwa ndugu hapiti wala hamuulizi hali. Hii sio sawa, mmetelekeza ndugu zenu. Tuwaambieje? Mnatusikia mtusikii? Hatia tuwaambie hao.
Wanatusikia.
Mmetelekeza ndugu zenu, wale ndugu zenu nyie, mtoto wa mjomba wako nduguyo, mtoto wa shangazi yako nduguyo, ulozaliwa nayo nduguyo, bibi mkubwa na mdogo nduguyo, wewe ndo mwenye ndugu. Rafiki sio ndugu.
Rafiki ana ndugu zake. Huyo rafiki ana ndugu zake na anawajali ndugu zake.
Watu wanataka kujaribu udugu, kina mama wameita udugu wa hiari, lakini si udugu
Si udugu bado wa hiari.
wa hiari. Wameujaribu, wamesema udugu wa kuchanjia, lakini si udugu
Kuna jambo neno mbele limeongezeka wa kuchanjia.
wa kuchanjia. Ndugu sio mchezo.
Na tukisema hivi hatumaanishi tena mndugu ndo ana mafua kidogo tu kamuone tu mkimbilie.
Ndugu anaumwa kifua na kohoa kidogo tumkimbilie. Tuko bize. Maana yake ubize na tutakuwa ubize. Lakini tunachosema hapa, mgonjwa kweli, mgonjwa anaumwa, mgonjwa amelala kitandani. Mtu unaona mama mtu mzima, baba mtu mzima amelala kitandani, hata kutoka hatoki. Hapo nje tu hatoki, akitoka ameenda msalani, akirudi amelala, unajua huyu mtu anaumwa.
Anaumwa huyu.
Miezi inamkatikia mitatu na minne, lakini ndugu hauonekani. Anaumwa. Nasikia anaumwa, unasikia wapi? Nenda ukamuone ndugu yako. Na hata yule mgonjwa anapata moyo, anapata amani anapoona ndugu zake wameenda kumuona. Lakini mgonjwa geuka huko anamuona rafiki, ageuka huko anamuona jirani, ageuka huko anamuona rafiki yake, rafiki yake. Basi ili mradi ndugu zake hawaoni. Huyu mgonjwa ndio akipona hatakuwa na mapenzi na nyie ndugu zake, kwa sababu hamjamuonesha mapenzi wakati anayahitaji. Lakini kuna wengine wanatelekezwa hospitali, Babu Haji. Leo kuna mgonjwa wa hospitali amelala pale, anakula vyakula wanavyoletewa wagonjwa wenzie.
Wenzie
Au kama hiyo hospitali ina utaratibu labda wa kuandaa viuji au vyakula, ndio na yeye atakavyoambulia.
vile vyakula vya serikali vile vikipita na yeye ndo anastirika.
Sio vibaya, ni vyakula vizuri vimewekwa pale kwa ajili ya kula binadamu, na wala pia kula chakula cha jirani yake sio mbaya, lakini ubaya unakuja pale ambapo ndugu zake wapo lakini hamna hata mmoja, au kama walikuwepo walikuwa wanakuja, walikuwa wanakuja, walikuwa wanakuja, walikuwa wanakuja, spidi inapungua.
Ndio. Ndio.
Hivi tunavyozungumza hawaendi tena,
Sio walikuwa wanakuja, kuna watu, baadhi ya watu mlivyopata taarifa ndugu yako anaumwa, ulijua kwenda kumchukua ukampeleka hospitali, kumbe umeenda kumtelekeza.
kaenda kumbwaga.
Toka siku ulompeleka hospitali akapokelewa, akapewa kitanda, hujapita tena, humjui kwa dawa wala kwa kula. Lakini kuna mwingine, wewe huyu mtu alichukuliwa na majirani au na marafiki akapelekwa hospitali, ukapigiwa simu au ukapewa taarifa ndugu yako anaumwa yuko hospitali fulani, hujapita mpaka leo hata kwenda kumuuliza. Hujui anaendeleaje, hujui anakula nini, hujui anapewa dawa gani. Hii sio sawa. Mnakosea, mnatelekeza. Leo amejenga urafiki ndugu wa mgonjwa wa kiganza cha pili, wakija wakileta kitu wanaongezea na yeye wanampa anakula. Mwisho wale manesi wamekuwa na ndugu zake, dawa nyingine wanampa, haya wamwangalie pale hivi na hivi. Hii sio sawa, na nyie mpo tena mji huo huo, mji mmoja, hutumii basi, hutumii nini, wewe unashindwa kumwona ndugu yako, umemtelekeza hospitalini. Hii sio sawa. Tabia hii watu mnayo.
Kuna watu wajiokotea thawabu, anasema kabisa mimi ninapika chakula kingi kwa sababu pale kwa mgonjwa wangu kitanda cha pili kuna mgonjwa hana ndugu.
Anasema kabisa hana ndugu.
Anaongeza, kama ilikuwa apige ndizi za 2000 anapika za 3000. Kwa sababu kuna mgonjwa pale kitanda cha pili hana ndugu. Kwa hiyo huyu sasa mgonjwa wake akitoka, manake wewe ndugu yenu atakufa njaa au anahamia kitanda kingine tena.
Na hivi hatia hivi, tuwaulize tuwaambie, kuna mtu anaokosa ndugu jamani?
Hamna.
Zaliwa peke yako.
Kwamba vita imetokea ndugu zako wote wakapigwa na mabomu?
Hamna alikuwa na ndugu. Uzaliwe peke yako kwa baba yako na mama yako, kisa una mama mdogo sikazaa watoto, sio ndugu zako.
Ndio. Ndio. Ndugu zako.
Baba yako si una baba mdogo sikazaa watoto, sio ndugu zako. Si una shangazi sikazaa, sio ndugu zako.
Ndugu zako.
Nyinyi mnautaka udugu wa namna gani? Mnamtelekeza huyu mtu.
Au ndugu na uthamini wao, baba mmoja mama mmoja.
Anataka baba moja mama mmoja, ndo kazaliwa peke yake, ana ndugu. Msitelekezane watu, mmemwacha ndugu yenu. Siwezi sema huyo ndugu yenu ujue. Kama una mtoto wa shangazi yako kwa hospitali hujapita, le kesho inuka ndugu yako.
Ndio ndugu yako huyo.
Kama una mtoto baba yako mdogo hujaenda, nenda ndugu yako huyo.
Uko huko hospitali wakisikia ameng'oka wanamkimbilia kwenda kuchukua mwili wao.
Wanajaa, msiba utakuwa kwangu.
Msiba utakuwa kwangu.
Wanaogombania utakuwa kwangu.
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 Mimi najulikana sana pale. Mimi nina majirani, nina chama.
Huyu alikaa sana nyumbani kwangu.
Mimi nina chama changu pale, watanichangia. Wewe unapeleka kule kwako mbali, atafika nani? Utawapa shida kutoka kijijini. Ugomvi ndio unavyoanza.
Mimi na wewe tunagombea mwili. Wakati anaumwa hatujaonekana.
Lakini kishaondoka kila mmoja atataka aende akazikiwe kwake. Kwa sababu gani? Madaftari tena pesa. Marafiki walikuwa wanamuuguza watakuja pale wakupe wewe, sijui nini upewe. Ndio mnachokitaka hicho tu.
Jamani, huo sio ungwana, huo sio binadamu. Lakini pia haya maradhi hayana mtu mmoja, sio tu huyo ndugu yenu, na wewe pia kuna siku utaumwa. Na wala hujui kesho utaumwa nini. Kwa sababu inawezekana tu unaumwa malaria kidogo na kunywa vidawa unapona, kuna siku utakupata na wewe ugonjwa wa kulala. Hebu tenda wema hazina.
Kesho na wewe likikupata, huyu ndugu naye ainuke, aache ya kwake. Na huu ubize ambao tunauzungumza, kila mmoja wetu yuko bize, lakini hauwezi kukosa nafasi haswa wewe ya kwenda kumtembelea ndugu yako. Inawezekana isiwe kila siku, lakini nikitenga muda leo nimeenda mimi, kesho kaenda Haji, kesho kutwa kaenda mwingine, siku tumekutana wote, inakuwa sio mbaya.
Sana.
Lakini hii ya kumtelekeza moja kwa moja mgonjwa wenu amelazwa pale Muhimbili, chakula na kula cha mama ntilie pale nje kila siku, hiyo sio sawa. Kwa sababu huyu mama anawaza niende Mbagala asubuhi nirudi, niende nirudi mchana, itakuwa ngumu. Ndio anapomnunulia ndizi sio chipsi, mgonjwa anakula sawa, hafi njaa, lakini sio sawa, na hata mgonjwa mwenyewe hajisikii vizuri. Tujitahidi katika hilo. Bila shaka tumeelewana. Una la kumalizia?
La kumalizia, ndugu tushikamane, ndugu tupendane, ndugu tujaliane, tukimbiliane jamani, tukimbiliane, leo kwake, kesho kwako.
Ndio. Kesho kwako. Mkisikia migoma mbio, kuna ngoma kwa nduguyo mbio, mnakimbilia, mnapenda migoma. Lakini mtu anaumwa, kisikia misiba mnataka mwili mwende kwa msiba kwako, mradi upate rambirambi. Na wewe pia utakufa, watu watakula rambirambi hivyo hivyo, wewe utabaki milele. Tumemaliza hapa. Mimi naitwa Hatia Omar, Mama Senyorita, mtoto wa fundi cherehani. Mimi mwenyewe pia fundi machinga. Na huyu ni Bwana Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Africa Mashariki. Kwa heri.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.